Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Maisha ni safari ndefu sana, na wengine wanasema maisha ni fumbo, na ni wachache ambao mpaka sasa wameweza kulifumbua fumbo hilo. Sasa kabla sijakwambia kwa nini nimesema hivyo, acha nikupe mchongo, kwa sababu PMBet wanataka kila Mtanzania aweze kuendesha gari na kuna magari mengi sana. Imagine kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kwa shilingi 500 tu ukicheza mchezo wote la kasino unaweza kujishindia magari. Kitu ambacho unatakiwa kufanya sasa hivi ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia kuna shilingi milioni 1, hii inatoka kila siku kwa watu watano. Wa kwanza wanaondoka na shilingi 300,000 mpaka mtu wa tano anaondoka na shilingi 100,000. Imagine magari mezani, pesa mezani, ni rahisi sana. Nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Sasa nikirejea kwa kile ambacho nilikizungumza mara kwanza, najua mtakuwa mnajiuliza kwa nini nimeanza na kusema maisha ni fumbo, maisha ni safari ndefu. Hii inatokana na kile ambacho amekiandika Haji Manara. Nadhani wengi mnamfahamu baba huyu ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga na sasa hivi amefunguliwa kifungo chake, amesharudi mzigoni. Na kama ambavyo nafahamu pia Haji Manara tumekuwa tukiona hivi karibuni amekuwa na ukaribu sana na Doto Magari. Doto Magari wengi mnamfahamu, huyu ni dalali wa magari mjini, lakini pia anajiita influencer, ajiiti influencer, anajiita fluencer. Na as you know pia sasa hivi yuko Zanzibar ambapo yeye ni mmoja wa watu ambao wanatangaza tamasha la Kizimkazi ambalo linaendelea kule Zanzibar. Sasa siku ya jana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa kule kwenye uzinduzi wa ndege mpya, lakini pia aliweza kuzindua school na kuna vitu vingi sana rais wetu aliviongea, lakini pia aliwapongeza baadhi ya viongozi ambao wanafanya kazi kwa ufasaha vizuri. Lakini pia kilichowavutia wengi zaidi ni mara baada alipowakaribisha watoto wake Doto Magari pamoja na Mwijaku. Unajua, honestly speaking, Doto Magari na Mwijaku wanatumiwa sana kwenye easy promotion, na which is a very good thing kwa sababu wao wanajua sana kuongea, lakini pia wana watu wengi ambao wanawafuatilia kwenye social media. Hivyo ukiwatumia hawa watu kwenye kutangaza jambo lako, basi jambo lako linaenda sawa sawa. Sasa mara baada ya tukio kuisha, Doto Magari alipiga picha na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na akaweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Comments zilikuwa nyingi sana, wengi walimsifia simu, anaambiwa alipigiwa simu sana, kila mtu akimsifia, hey, leo umepiga picha na rais. Na as you know, Doto Magari ni mtu ambaye anaongea sana, yani ukimpigia simu kumsifia yeye atazua mengine, hey, toka hapa na kichogo chako, najua zile. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameandika ujumbe ambao kiukweli hakuna ambaye alikuwa akifahamu hiki ambacho aliwahi kufanyiwa na Doto Magari. Hivyo unafahamu kuwa Doto Magari alishawahi kumtolea panga Haji Manara, ulikuwa unalifahamu hilo? Basi kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameandika hivi: nikikumbuka miaka michache tu nyuma mlipotaka kunidhuru pale Kinondoni studio, wewe na mwenzio kwa kunitolea panga, wallahi mganga ni Mungu. Wewe ni mfano halisi wa binadamu aliyepewa ufunuo mpya wa maisha. Wewe unatakiwa utumike kama inspiration kwa maelfu ya vijana wanaoendelea kuishi na uovu mwingi mtaani. Kinachonivutia zaidi kwako, hauingizi na hautumii nguvu kubwa, bali unaishi vile katika uhalisia wako. Hakika hii picha ni super, na kwetu watu wa mjini imetuheshimisha mno, na tunaiweka flame ili siku moja tutambe nayo. Hii ni picha ambayo anaizungumzia hapo Doto Magari akiwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na ujumbe wake ukweli mimi ulinishtua, kumbe Doto Magari alishia kumtolea panga Haji Manara. Man, ilikuwaje? Natamani sana kujua ilikuwaje mpaka Doto Magari akamtolea panga Haji Manara. Yani I really wish to know, na naomba nikuahidi tukipata nafasi Doto Magari akirudi hapa Tanzania, amini Dar es Salaam, tutamtafuta na tutapigana story atuambie ilikuwaje mpaka Doto Magari akamtolea panga Haji Manara. Mimi natamani sana kujua, lakini pia Kwa hiki ambacho Haji Manara amekizungumza ina maana kwa kweli, kwa sababu Dotto Magari amekuwa ni mtu ambaye akiishi uhalisia, na yeye anasema bwana, mimi sijui kusoma. Sasa hata ujumbe ambao Haji Manara hapa ameandika, I don't know nani atamsomea, lakini naamini kuna watu wake wa karibu ambao wanamsaidia kupost kwenye social media zake, watamsomea na atamwambia. Na kiukweli maisha ni safari ndefu kama ambavyo nilisema hapo awali. Tuliwahi kufanya interview na Dotto Magari akasema kuwa yeye ashakuwa mwizi na alinusurika kupigwa mara kadhaa, na hivyo kwa hiki ambacho Haji Manara amekiandika kina ukweli mtupu, na maisha kweli ni fumbo na fumbo limekuwa hivi. Dotto Magari leo tunamtazama huyu ambaye walikuwa akimuita mwizi, leo yuko sambamba na Rais Daktari Samia. So anything can change kwenye maisha, usikate tamaa, pambana, pambania ndoto zako. Lakini pia PMBet kwenye harakati za kupambania ndoto zako, wao wanakuwezesha kujipatia magari kwa kujisajili tu kupitia pmbet.co.tz na kucheza mchezo wetu wa kasino kuanzia shilingi 500. Nenda kajisajili sasa uweze kujishindia magari. Mimi naitwa Nicky Tozi, ni follow hapo kupitia Instagram kiandika tu Nicky Tozi, lakini pia usahau kusubscribe hapo chini YouTube channel yetu ya PMTV ili wa kwanza kupata habari zetu zaidi. Until next time, bye bye.